Tunatambua kuwa hivi karibuni msanii Harmonize pamoja na timu yake ya Konde Gang, hapa namzungumzia Country Wizzy au unaweza kumuita Country Boy pamoja na Ibra, wapo nchini Nigeria kwa ajili ya shughuli za kimuziki ikiwemo kukamilisha albamu ya Harmonize ambayo itaitwa High School. Sasa baada ya kufika Nigeria, star huyu anaifanya vizuri sasa hivi na wimbo wake wa Attitude ambao amemshirikisha Awilo Longomba kutoka Congo pamoja na H Baba. Ameposti picha pamoja na video kwenye Insta story yake inayomuonesha amechora tattoo ya aliyekuwa rais wa awamu ya tano nchini Tanzania, hayati John Pombe Magufuli. Harmonize amechora tattoo hiyo mguuni kwake ikionyesha sura ya hayati Magufuli akiambatanisha na maneno ambayo hayati Magufuli alikuwa akipenda sana kuyatumia. "Nimesacrifice maisha yangu kwa ajili ya Watanzania maskini." Ni maneno ambayo amekuwa akiyatumia sana kwenye kampeni zake, sehemu ambazo anaenda, akiwa sehemu mbalimbali, amekuwa akipenda sana kuyatumia maneno hayo kwamba ametoa maisha yake kwa ajili ya Watanzania maskini. Na ni kweli ni mtu ambaye alikuwa akipendwa na watu, ni mtu ambaye alikuwa akipenda sana kujishughulisha, yani kujichanganya pamoja na watu, kuwasaidia watu ambao hawana uwezo. Kwa hiyo utagundua kauli hii ambayo anapenda sana kuizungumza ina maana gani. Hayati John Pombe Magufuli alifariki dunia Machi 17 mwaka huu ikiwa ni msiba ambao ulimgusa kila Mtanzania kwa namna yake, akiwemo Harmonize ambaye yeye aliweza kuonesha hisia zake za majonzi kwa kulia huku akijirekodi video, na kutokana na kufanya hivyo kila mtu alileta mtazamo wake juu ya alichokifanya Harmonize. Yani kila mtu alikuwa na chake cha kuzungumza kwamba Harmonize anatafuta kiki, kama hivyo anatafuta attention ya watu, watu kumzungumzia. Na ni kweli alizungumza kwamba yeye mwanaume utaliaje, wewe ndio ulioguswa na msiba peke yako. Lakini huwezi kujua ni kwa nini msiba huu ulimgusa Harmonize zaidi kwa kulia. Na si yeye tu, kuna baadhi ya wasanii wengine kama kina Shilole, kina Naibiut pia walionyesha hisia zao kwa kulia, tunajua. Lakini pia tukumbuke kuwa Harmonize ni kati ya wasanii pendwa kutoka hapa Tanzania wa hayati Magufuli, ambapo pia aliweza kushiriki kamilifu kama msanii kutumbuiza kwenye kampeni karibu zote za kumuingiza rais huyo madarakani mwaka jana. Ni miezi michache tangu kuingia madarakani na baada ya muda akakutwa na umauti. So hii ndio iliwaumiza watu wengi sana akiwemo Harmonize. Yani ni msiba ambao yeye ulimgusa kwa upande wake kwamba ehe, huu msiba umenigusa. Kwa hiyo kila mtu alikuwa na mtazamo wake wa kuongea kwamba kama anatafuta kiki, lakini yeye ndo ambaye alikuwa akisikia uchungu zaidi. Lakini pia tukumbuke kuwa Rais Magufuli alishawahi kumwambia Harmonize kwamba aangalie kwa jicho la tatu, anaweza kupata nafasi ya kugombea kule Mtwara kwao. Lakini sasa akiwa huko huko Nigeria ameamua kuchora tattoo hiyo ya sura ya rais huyo ambaye kila mtu ameshangazwa, he, ameamua kuchora tattoo. Yani ni upendo ambao ameweza kuonesha na kuwapa faraja watu wengine ambao walikuwa wanatamani kufanya kitu kama hiko waweze kukifanya. So Harmonize ameamua kuchora tattoo ya Rais Magufuli kwenye mguu wake na ameweza kushare na sisi wa Tanzania. Mimi naitwa Juby Msuya, usiache kusubscribe YouTube channel yetu Trend TV, Instagram Trend TV, na kutakia siku njema.